Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media, ripoti niliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo visiwani Zanzibar wakijiwinda kwa ajili ya mechi ya Kariakoo Derby ambayo inakwenda kupigwa Aprili 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa ni Simba, hapa ni Yanga. Je, Simba watalipiza kisasi cha bao 5? Hiyo ndo story kubwa ambayo kwa hivi sasa inakuwa ipo on trend, lakini vile vile zipo tetesi kwamba huenda kocha Abdelhak Benchikha akatemana na Simba kutokana na mambo kutokwenda kama walivyokuwa wameyapanga ndani ya Simba Sports. Sasa ipoje? Bana, kabla sijakujuza zaidi ni kwamba kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Niite Swaksaidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kama kawaida. Ndani ya Simba bwana, fukuto bado ni nzito, na kufuatia matokeo mabovu ambayo Simba Sports wameyapata kwa hivi sasa na kupoteza malengo ambayo walikuwa wameyaweka kuanzia kuchukua mataji ya ndani hata mataji ya kimataifa, imekuwepo pressure kwa kocha Abdelhak Benchikha kwamba anaweza kawa ni moja ya watu ambao wanachangia Simba kuteteleka kwa hivi sasa, swala ambalo linaelezwa kwamba linaweza likamfanya akaachana na Simba na akaenda kutafuta makazi mapya. Kipindi Benchikha anakuja alikuta Simba ipo chini ya kocha Robertinho Oliveira, Brazil huyu, ambaye na yeye bado mara baada ya kwa Simba kuanza kufanya vibaya na kulambwa bao 5 mbele ya Young Africans, bado vile vile viongozi, mashabiki waliona wamtoe kama mbuzi wa kafara na kumfanya Benchikha Oliveira Robertinho aweze kurudi kwao Brazil, na hapo ndipo akaja akarithi mikoba akaja Benchikha kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Robertinho. Benchikha amekuja ameibadilisha Simba Sports na kuiweka kwenye kiwango ambacho angalau kwa hivi sasa ni kizuri zaidi ukilinganisha na Simba ya ilivyokuwa ya Robertinho, lakini bado matokeo yamekuwa ni mabovu, kwa maana kwamba mpaka hivi sasa Simba Sports wamepoteza taji la Mapinduzi pale Zanzibar mbele ya Mlandege, lakini vile vile Simba wamepoteza lengo la kufika nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wametolewa na National Ahly kwa kupigwa nje ndani na wakatolewa kwa aggregate kubwa kweli kweli, aggregate ya bao 3-0. Hiyo ni aggregate ya kibabe. Lakini wakarejea tena Tanzania kwenye kupambania kombe la shirikisho au kombe la TFF kwa maana CRDB Sports Federation Cup, wakakutana na Mashujaa dakika 90, Mashujaa na Simba ni 1-1 kwenda kwenye penati, Mashujaa wakaibandika Simba penati 6-5. Ikaja kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara wakakutana na Ihefu na hivi sasa wakatoka sare ya bao 1-1. Kituo kinachofuata ni mbele ya Young Africans, Yanga ya Gamondi, Yanga ambayo ni ya moto kweli kweli hivi sasa, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine matokeo yaliyopatikana inaelezwa kwamba yameuvunja sana moyo wa Abdelhak Benchikha, na sasa ndani ya Simba bado hakuna vugu vugu kwamba huenda mwamba akaiacha Simba kwa sababu anaona kama inamharibia CV yake, inamharibia historia ambayo ameiweka kwenye soka la Afrika, na hataki kuondoka kwa aibu. Huenda mwenyewe akaamua kutemana nayo na kwenda kutafuta makazi mengine katika nchi nyingine. Kumbuka kwamba Abdelhak Benchikha ni moja kati ya makocha wakubwa sana barani Afrika. Yaani unapokuwa unazungumzia makocha wakubwa barani Afrika huwezi kumtaja Abdelhak Benchikha. Ameweka rekodi kubwa sana barani Afrika. Hata Simba wakati wanaitafuta saini yake, watu wengi walikuwa hawaamini kama wanaweza kumpata Abdelhak Benchikha, lakini hivi sasa yupo ndani ya Msimbazi. Lakini kumbe bwana, timu sio kocha tu. Ingekuwa timu ni kocha, Simba hivi sasa wangekuwa mbali sana kutokana na profile ambayo Benchikha anayo. Mwisho wa siku tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea kwenye mechi dhidi ya Young Africans, kwa sababu hiyo ndio mechi ambayo italeta utulivu ndani ya Simba kama Watashinda, lakini kama watafungwa na mtani wao, anaamini pressure ambayo ipo hivi sasa itakuwa ni mara mbili zaidi, na ili sio mara mbili zaidi, maana inabidi Simba wafanye juu chini kuweza kumtwanga mtani wao aliyewafunga bao 5, na kiwezekana hizo bao 5 hazigeuze kwenda kwake ili kuwe ni kisasi kweli kweli. Niambie mtazamaji wa Umela Media, unaona wapi nafasi ya Abdelhak Benchikha ndani ya Simba Sports kwa hivi sasa? Wewe unaona anaweza kumaliza msimu? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, ujumbe wako nitausoma na naamini hakuna jambo ambalo litaharibika. Asante, naendelea kutufuatilia.